2027 imefika next year.
Okay, unajua
Unasimama kura?
ningependa nisimame, lakini unajua mashabiki wangu wako kila mahali.
Ukweli.
So nikisema nasimama na hii chama haitakuwa nzuri. So mimi mniache niwafurahishe, niwafanyie content, muziki na vitu zingine.
Kwa hivyo mambo ya siasa uingii.
Mimi si
Lakini ukiitwa uperform,
kuperform lazima nitafikiria.
hiyo lazima utafikiria. Ukiwekewa hapo wekewe milioni 1 kwa meza.
Au unajua
Steve, ona vile sauti imepanda.
sikiza ufanye kwa mfano wewe, kwa tuseme ni wewe ni si ndio?
Yes.
Unaweza paliwa 2 million. Yo, 2 million, 2 million utamaliza, utakula utamaliza.
Ukweli.
Lakini ile upendo ambao mafans na kuonyesha itadumu.
That is very wise. Hiyo ni hekima. Kwa hivyo 2 million inaweza isha. Lakini kuna hii upendo ya mafans. Hii ndio inaweza isha vibaya. I like that, I like that, I like that. Kwa hivyo nasema wewe siasa 2027. Wewe uko kwa sideline, wewe ni content, muziki basi. Hii ndio vitu. Hujapata show yote ya kutoka nje international?
Bado, lakini yote najua Mungu atatenda.
Mungu atatenda.
Itafika mbali.
Hii ngoma ya vijana tuache mihadarati.
Naam.
How far ama ilikuwa na effect gani sana kwako kama msanii?
Kwanza mimi nikitoa hiyo ngoma, marafiki wangu wengi walikuwa wamefariki kupitia mihadarati, unaona? Unapata mtu anatumia mihadarati na pale anaingia kwa bucha alafu
Ni hivyo.
unaona?
So inspiration ilitokea. Wewe hujaitumia mihadarati?
Mimi sijaitumia mihadarati.
Steve. Unajua mimi na wewe ni vijana wa Kibera.
Sijawahi, sijawahi.
Haujai kunywa pombe? Haujai kunywa pombe?
Sijawahi. Sigara sijawahi, bangi sijawahi.
Hata bangi? Hey, kwani wewe na mama mkikutana yeye alikuwa anatumia mihadarati ama pia yeye?
Pia hatumii.
So nyinyi ni watu wawili sober. Nyinyi mkiwekewa shots kwa meza si mmeisha.
Sitatumia tu Del Monte, soda. Tuko tu sawa.
Now, most of the time tukikuona social media na maisha yako, hatujai kuona maybe ukiwa na brother, sister, ama picha na mom, dad. Kuna familia kule ambako
Familia wako Nairobi, ila tu unajua saizi kama niko free au wako kazi, unaona? But one day one time tawaleta kwenye media, utawaona.
Yes, man, tuone tu tuwasherekee. Wewe ni first born?
Mi ni last born.
Last? Yeah. Last born. My God, mko wangapi?
Tulikuwa watoto wanane. Mmoja akafariki, sasa tumebaki saba.
But pia saba, unajua saba bado ni team. We? Mjui uongea sana. Wao filaje kuhusu usanii wako na muziki wako?
Okay, mara ya kwanza nikianza hawakuwa naamini.
Au wanakuamini?
But mamangu alikuwa ananiamini. Mamangu wakati kitambo kitambo enzi za kina Jua Kali ndo nini, nilikuwa napenda kusikiza Citizen sana, Mama Mseto. So mamangu alikuwa anasema,
Huyu ni msanii.
Chukua chukua usikie. So mimi nikisikia mimi nafanya mazoezi mbili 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 time. Mama sema, wewe kuna kitu fulani itakupeleka mbali.
Kuna talanta. So sasa hii kuna kwa TV, kuna ma interview, kuna kwa music video YouTube, anakwambiaje?
Anajamii sema, mwanangu tie bidii.
Jikaze.
Though, ndio kuna maneno tu wasemanga wasanii wanapenda kuvurutana. Labda sema Steve ako juu, wacha niendee kwa mganga ama nifanye kitu fulani Steve anguke. Unaona?
Kuna uganga kwa kwetu hapa, ni kwa ni Tanzania tu. Hapa kwetu iko Steve.
Uganga iko kila mahali.
Na unawajua? Hata kama hutawataja majina, unawajua wenye kwa uganga?
Na wajua. Hata nini tusema Freemason pia wako.
Kwa hii industry yetu. Wewe umai approachiwa na Freemason?
Kuna siku fulani nilipigwa ni namba tofauti. Juu unajua kwa mfano namba zenye sija save, Labda kuna simu ya kazi imeniita na ajui namba yangu ni gani.
Of course wewe una namba yake, so utachukua.
So mi napokea. So wakati akasema, "Steve, tunakupatia 10 million ukuje tuone." Akasema, "Ai, 10 million, hapo kuna jambo."
Alikuwa over 10 million.
Amenipa 10 million, twende tu meeting.
We. Na alikuwa amekwambia atakutumia before utoke kwa nyumba.
Eh.
So ungetoka kwa nyumba ukiwa na 10 million Kenya shillings kama ungeenda mkutano huo.
Eh.
So ukamjibu aje?
Kasema, "Wacha tuongee next time." Hiyo next time mpaka wa leo
Steve, unaambia shetani tutaongea next time. Unaambia shetani next time.
Hiyo next time. Imagine hiyo next time mpaka wa leo haja reach out.
Aje kupiga tena.
Eh.
Kuisha 10 million Kenyan shillings.
Eh.
Wewe uliambia, uko na courage. Uliambia shetani tuonane next time. Si leo shetani, tuongee next time. Oh my goodness. Ukiangalia I love how you have uli intentionally uliamua kuheal na kumove on na uko na familia sasa, wewe ni baba, wewe ni mzee wa nyumba, uko na mtoto, uko na mke.